Bana, mimi naitwa Idris Kitaa, ni Babu Idi kutoka 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam, na niko hapa kama kawaida, niko na Kasi Media, tuko nao hapa, mambo maresh, mambo meupe, let's go.
Mzee Yusuf kwa kweli mke wa pili.
Mzee Yusuf kaongeza mke wa pili, ndugu yangu, kaongeza mke wa pili, na tunavyokuambia sasa hivi anatarajia kuongeza mke wa tatu ambaye insha Allah Mungu akijalia atakuwa Dida Shaibu.
Dida anajua, Dida anajua hiyo.
Dida anajua na kaambiwa hewani, na tumesisitiza sisi kama familia tumeshakubaliana, na insha Allah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, roho yake itakuwa sawa, ataongezwa mke wa tatu pale. Mzee Yusuf anaacha nafasi moja kwa ajili ya Dida.
Semekana mke wake alikuwa akakimbia bwana.
Lazima ukimbie kwa sababu alifyatuliwa moyo kidogo. Alichezeshwa kidogo, alichezeshwa moyo, kwa hiyo mwisho wa siku akakimbia. Mwisho wa siku baadaye kila kitu kikakaa sawa, akaja mwenyewe akajichukulia, akaona kabisa kama tumeambiwa alijali kawamuna la nisai, mwisho wa siku mambo yakawa sawa kabisa.
Eti Rayvanny wakati anatoka Wasafi alilipisha milioni 800, ni kweli?
Kalipa, Rayvanny ana hela, ana hela. Tena inawezekana zaidi ya hiyo.
Zaidi ya milioni 800.
Kwa sababu pesa anayo. Na ni miongoni, ukizungumzia mmoja kati ya wanamuziki matajiri, mmojawapo ni yeye pia kwa Tanzania, yeah.
Okay. Kati ya Rayvanny na Alikiba, upate nafasi ya kwenda kumzungumzia mmoja, labda kwa chawa wake. Unafikiri utaenda kwa nani kumzungumzia?
Obviously Rayvanny, lakini wote kwa pamoja.
Alikiba.
Wote kwa pamoja, kwa sababu Alikiba ni msanii mzuri. Alikiba ni msanii mzuri, Rayvanny pia ni msanii mzuri, wote wametuwakilisha vizuri kabisa. Alikiba ni one of our international artist, ushanifahamu vizuri, na Rayvanny pia hivyo ndo mtu wa kwanza kuchukua BET. Kwa hiyo wote ni wasanii wazuri, kwa hiyo siwezi kuchagua mtu mmoja kwa sababu wote wapo katika hii A-list ya wasanii wetu Tanzania wakubwa.
Okay, sawa. Kuna last time mlifanya kipindi akisema kwamba Harmonize anatafuta attention kwa Kajala, ni kweli?
Ndio. Wewe unaonaje?
Nyinyi mlizungumza, Juma Lokole alisema hivyo kwa mtangazaji mwenzao kama Juma Lokole.
Kwa mtazamo wa Juma Lokole ni hivyo, lakini mimi sipendi sana kuzungumzia mapenzi kama ambavyo nilisema Kasamaru. Sipendi sana kuzungumzia mapenzi kwa sababu watu wenyewe ndo wanajua siri ya mapenzi, wanaijua watu wawili. Inawezekana namtumia kwa sababu anyways, kama unaona mtu ukiwa naye kibiashara itakupush, unaweza ukafanya, kwa hiyo unapata faida mbili, kumpenda lakini pia kupush kibiashara. Kwa hiyo all is good yani.
Kwa hiyo unavyoona utadumu?
Kudumu sijui.
Kwamba Kajala na Harmonize wanaweza wakadumu.
Sijajua. Wao wenyewe ndo wanajua namna maisha yao wanavyoenda, wanajua kila kitu ambacho kinaenda, wanajua kila kitu ambacho kinasogea. Kwa hiyo sifahamu, sijui, kwa tuachie wenyewe, lakini si tuwatakie watu tuwatakie kila laheri katika mahusiano yao.
Okay, sawa, swali la mwisho kwako. Rayvanny na date na nani sasa hivi? Kajala au Paula? Kanili Fahyma ama Paula?
Mimi kwa upande wangu namkubali Fahyma, Fahyma Shemela wa taifa.
Kuliko Paula.
Fahyma Shemela. Fahyma karudi nyumbani.
Paula deserve kuwa na Rayvanny.
Uwezi amini, Fahyma karudi nyumbani. Fahyma yuko nyumbani. Umenielewa vizuri? Fahyma yuko nyumbani. Fahyma yupo gorofani sasa hivi. The queen of next level music. Yuko nyumbani Fahyma.
Sawa, basi tunakushukuru kwa time.
Aya, asanteni sana. Bwana, this is Kasi Media. We out here.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!